Mwezi wa Ramadhani haujaja ili wanawake wawe bize sana. Wanawake wamekuwa bize, wamekuwa Ramadhani ndio inawafundisha mapishi sasa. Hawaondoki jikoni, hawaswali wala hawamtaji Mungu wala hawaleti istighfari. Wao kazi yao ni kukaanga tangu jua linachomoza mpaka linazama, eti ndio wanaisherehekea Ramadhani. Inna lillahi. Na mwisho wa Ramadhani ndoa nyingi zinavunjika, wakidhani waliajiriwa, wanadai madira ya kupikia futari. Wakidai waliajiriwa, wanadai madira ya kupikia daku. Na waume hawajajiandaa kwa hilo, walishindwa kuwaandaa kufunga kwa kuleta. Sio mwezi wa kupika sana, na si wakatazi kupika, pikeni, lakini mumwabudu Allah, mufanye istighfari, mumtake Mungu msamaha, mutubie kwa dhambi zenu. Hii ndio Ramadhani, imekuja kwa lengo hilo, na wala sio kwa lengo la kupika futari nyingi. Bagia, maandazi, vitumbua, kababu, kashata, vyote vipo. Anarundikiwa mume mmoja, unamsababisha tarawih na mshinda, kashiba, analala pale pale. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuelewe malengo ya Ramadhani, sio kula sana, ila ni kuabudu sana. Ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.